Nieleze tu kidogo kuhusu athari za korona na biashara mipakani. Tumeona kwenye clip zinatembea, niliona moja ya Ngara, Watanzania sasa wanazuia magari ya nje yasiingie nchini kwa sababu zile nchi zinazuia Watanzania kupeleka madereva wa malori kupeleka nchini kwao. Tumeiona hiyo, tunaona clip zinazotembea. Sasa hapa kuna vitu vinavyopaswa vifanyike. Lazima serikali ikubali kuwa na coordinated approach ya nchi za EAC, kwa sababu hili janga la corona ni kama vita ya Idi Amin, lazima tujifunge mkanda. Ukiangalia kwenye world analysis wanakwambia corona itaisha mwakani 2021, mid of 2021, na itakwenda far economic impacts zake mpaka 2023. Kwa hiyo sasa na sisi lazima kwenye swala la kiuchumi kulinda biashara zetu, lazima na sisi tuangalie. Yani hatuwezi kuwa peke yetu tu kwamba sisi kama kisiwa tunajifunga kwamba tunaweza tukapambana sisi wenyewe. No, haiwezekani. Kwa hiyo lazima sisi kama nchi tukubali kutumia hii coordinated approach ya kushirikiana na nchi jirani kuona tunawezaje kusaidia biashara yetu ikafanyika huko nje. Lakini jambo jingine, kutumia dirisha hili la World Bank. World Bank pamoja na IMF wametoa fursa sasa hivi kwa nchi zote ambazo zinaathirika na uchumi kujaribu mnaweza mkaenda kurestructure mikopo yetu kwa maana ya deni la taifa, tunaweza tukaenda kukopa kwa bei nafuu ili kuweza kusaidia kusupport uchumi wetu. Sasa hizi ndio fursa ambazo hatupaswi kuziacha na kuzitumia. Lakini ukiangalia kwenye uchumi, moja ya athari kubwa ya corona ni pamoja na kushuka kwa bei ya mafuta. Sasa hivi bei ya mafuta imefika mpaka dola 10 na kitu. Sasa ni wakati wa sasa wa serikali kutumia fursa kuagiza mafuta mengi ndani ya nchi, ili wakati price ya mafuta inakwenda juu, manake biashara ya mafuta tutakuwa tunasaidia watu wetu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona kabisa pamoja hili janga ni tatizo, lakini vile vile lina fursa zake, ikiwemo kuagiza chakula, na tunaweza tukauza chakula kwa sababu watu wengi hawajazalisha kutokana na hili janga. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Viwanda na Biashara ikajaribu kuyaangalia hayo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.